إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله ربكم وراقبوه في جميع أعمالكم وكل حركاتكم وسكناتكم، مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. وتقوى الله هي خير زاد يبلغ إلى رضوان الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Tumshukuru tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wale wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Ndugu waumini, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Mola wenu enyi waumini, vile vile lindeni mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, lindeni kunako kumcha Allah. Hivyo mjipambe na sifa hiyo popote mtakapokuwa katika matendo yenu, katika yote ambayo mnayoyatekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayetambua na kusikia yote ambayo wanadamu wanayoyatekeleza. Kumcha Allah, enyi ndugu waumini, ndilo pambo ambalo liliokuwa jema kwa muumini kujipamba kwalo, na siku ambayo mali wala watoto hawatomnufaisha mwanadamu na jambo lolote ila wale ambao walioutanguliza wema juu ya nafsi zao. Ndugu zangu waumini, mwishoni mwa surat Yusuf, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha kusimulia habari za Nabii Yusuf miaka nenda rudi, anahitimisha sura hii kwa kutusimulia na kutueleza akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ewe Mtume, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, ndani ya visa vya hao mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya visa za hizo nyumati ambazo zilizotangulia ewe Muhammadi, ndani yake kuna mazingatio, hivyo wasimulie hao waumini. Hivyo ndivyo yakaja mazingatio ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala aiteremsha habari ya kisa cha Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam. Asimulia Ibn Kathiri katika kitabu chake maarufu kama Qasasul Anbiya, akisimulia habari zake Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam pamoja na mmoja kati ya maskari wake miongoni katika wanyama. Huyu ndiye Suleimani ambaye alisema kwamba kama alivyotueleza kwavyo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, wawaritha Suleimana Dauda, hivyo Nabii Allah Suleiman akarithi kutoka kwake baba yake Daud ufalme wa kuweza kuitawala, akarithi kutoka kwake utume kwake Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam. Asimulia Ibn Kathir akisema ya kwamba mmoja kati ya maskari wake Nabii Allah Suleiman yupo askari bingwa kabisa maarufu, kisa kinasimulia ambaye historia imehifadhi jina lake maarufu kama Hudhud.
Huyu ni mmoja kati ya wanyama warukao angani. Huyu ni mmoja kati ya ndege ambao waliokuwa wakiushika msafara wa Nabii Allahi Yusuf alayhi, Nabii Allahi Suleiman alayhi salatu wassalam, akiwa ni mwenye kuongozana pamoja na hao wanyama. Hivyo ndugu zangu Islam, anaeleza Ibn Abbas ndani ya tafsiri yake Ibn Kathiri kama alivyonukulu maneno haya kwamba kana alhudhud muhandisan yadullu Suleiman alayhi salam ala alma'i idha kana bi ardi falatin talabahu fanadhara lahu alma'a fi tukhumi al-ardi. Kazi ya huyu ndege ilikuwa ni kazi yake moja tu peke yake, alikuwa ni muhandisi wa yeye kutambua mahala ambapo papatikana maji kutoka chini ya ardhi. Hivyo akiwa Suleimani katika msafara wake pamoja na majeshi wake, wanapofika katika jangwa tofauti, wakawa ni wenye kuhitaji maji kwa minajili ya kunywa, kwa minajili ya kuondoa uchovu ndani ya safari yao, basi humtafuta Hudhud na kutangulia kwenda kuyatafuta maji hayo. Hivyo moja kati ya siku anaondoka Suleimani akiwa pamoja na kundi lake na majeshi wake, wanaelekea katika msafara wao. Taamaki Suleimani ahitajia kuyapata maji, lakini anamtafuta Hudhud katika kundi la watu ambao waliokuwa nao katika majeshi wake, anamkosa Hudhud. Suleiman anatazama kundi lake, anauliza, jameni, yuko wapi huyu Hudhud? Allah anatusimulia ndani ya Qur'an, Suleimani ndiyo huyo, anamueleza, anamtazama Hudhud, anamtazama, anamkosa. Faqala, akasema, na yuko wapi huyu Hudhud? Aelekea wapi huyu Hudhud? Mbona hapati kuonekana? Muda si mrefu yaja habari ya kwamba amerejea Hudhud kutoka mahala alipokuwa. Anamtazama Nabii Allah Suleiman, anamwambia, ewe Hudhud, ulikuwa wapi? Baada ya yeye Suleiman kuisha kuitoa ahadi, anasema ya kwamba la uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu iliyokuwa kali, nitampa adhabu iliyokuwa kubwa kabisa, au la adhbahannahu, au nitaweza kuweza kumuua huyu Hudhud, au la yatiyanni bisultani mubin, au aje na hoja, awe na udhuru wa uhakika kabisa wa yeye kuweza kusalimika kutokamana na adhabu kama hii. Famakatha ghairu ba'id, famakatha ghaira ba'idin, muda si mrefu Suleimani wakana msubiria wapi Hudhud atapata kuonekana. Anaja, anakuja Hudhud na kuonekana mbele ya macho ya Suleiman. Anamtazama Suleiman, anamwambia, ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin, ewe Nabii Allah Suleiman, ulivyoniona mie kukosekana ndani ya msafara huyu, nimeelekea mahali katika kijiji kadhaa ndani ya mahala fulani katika mji wa Saba, na huko nimekuja kwa habari ambayo iliyokuwa kubwa. Aja akimsimulia, anamwambia habari gani? Inni wajadtu imra'atan, ya hakika nilipokuwa katika kijiji hicho nilimkuta mmoja kati ya kina mama, mmoja kati ya wanawake ambao tamlikuhum, ameimiliki na kukimiliki kile kijiji na kuwamiliki watu wa ndani ya kile kijiji. Wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim. Kadhalika mwanamama huyu si mmiliki wa kawaida, bali amepewa ufalme, bali amepewa umiliki uliokuwa kubwa, bali ana cheo, bali ana utajiri ambao uliokuwa mkubwa. Wajadtuha, nilimkuta mwanamama huo, wa qaumaha yasjuduna lishamsi, tahamaki iliyokuwa lizito Suleiman, sio utajiri aliyokuwa nao, bali nilimkuta hali ya kwamba pamoja na watu wake hawa waishi hali ya kwamba ni wenye kusujudia na wenye kuliabudu jua kinyume cha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndiye Hudhud, ameibeba habari iliyokuwa nzito, habari ambayo iliyokuwa yenye kutisha imani ya Suleimani ya kwamba yeye watu watakiwa wawe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu peke yake Allah, bali asiwe mwenye kuabudiwa kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu waumini, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani, anasema ya kwamba baada ya muda si mrefu kuisha kumweleza ya kwamba watu hawa, ewe Suleimani, si wenye kumwabudu Allah, bali ni wenye kuabudu jua, bali ni wenye kumsujudia kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo Nabii Allah Suleiman kwa habari iliyokuwa nzito akamtazama Hudhud, anamwambia ya kwamba qala sananzur asadaqta am kunta minal kadhibin. Ewe Hudhud, tutatazama katika habari yako. Ewe Hudhud, tupe muda tutazame, je, hii habari uliyokuja nayo ni habari ya ukweli au ndani yake kuna uongo au si habari ya kweli? Naam, sanabhathu fil amri la'allaka takunu qad kadhabta. Tutatazama katika habari yako, pengine wewe unayoeleza kuna uongo ndani yake, si ukweli tu peke yake, au akhtata, au umepata kuweza kukosea. Ndugu waumini, hivi ndivyo Qur'ani inavyotufunza, hivi ndivyo Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam anavyotusimulia na kutupa msingi uliokuwa mkubwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Wa huna qaida adhima ma a'zamaha, huu ni msingi uliokuwa mkubwa. Suleiman anatazama habari na kuisikia habari ya Hudhud, anamwambia sananzur asadaqta am kunta minal kadhibin. Tutatazama, tutahakiki kutazama ya kwamba habari hii, je, ni habari ya ukweli au ni habari ambayo iliyoko ndani yake na uongo. Ayuha almu'minun, ma a'zamu an-nadama wa ashadda al-khizyi wa ashaddu al-khizyi alladhi yaqa'u fihi kathirun minan nas fi talaqi al-akhbari wa qabuli ash-sha'i'at duna tathabbutin au anatin au tarawin fi at-tahaqquqi min misdaqiyatiha wa sihhatiha wa thubutiha wa istiqamatiha. Enyi ndugu waumini, ulioje, yalioje majuto yaliyokuwa makubwa kabisa, ilioje mfadhaiko ambao uliokuwa mzito na mkubwa kabisa kwa wale ambao wanaozipokea habari kutoka kwa watu tofauti, kutoka mahali tofauti, na wao kupokea uvumi wa habari tofauti pasina wao kuweza kuthibitisha, pasina wao kuwa na utulivu, pasina wao kuhakiki katika ukweli wa habari hizo ambazo zinazowajia. Je, hizi habari ni za uhakika? Je, hizi habari ni za kweli? Je, hizi habari zimepata kuweza kuthibiti? Je, hizi habari zimeweza kuongoka kisawasawa? Asema Allah ndani ya Qur'ani katika surati Al-Hujurat, wana wazuoni wakasema ya kwamba sura hii ni suratul Adab, ni sura ambayo inayomlea na kumpa malezi na mafunzo ambayo yaliyokuwa mazuri muumini. Asema Allah ndani ya kitabu chake ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi ndugu waumini, pindi ambapo zitakapokujieni habari, pindi ambapo zitakapotapakazwa habari, zikavuma habari tofauti, injaakum fasiqun binaba'in, akakujieni yeyote muovu kwa habari za aina yoyote, asema Allah ndani ya Qur'ani ya kwamba fatabayanu, basi pateni kutafuta ubainifu wa habari hizo. Ndani ya kisomo miongoni katika visomo vya Qur'an, wakasoma wasomi wa Qur'ani ya kwamba fatathabbatu, thibitisheni habari hizo, tafuteni uhakika ukweli wa habari hizo, msije mkazibeba habari kwa kuzibeba kwa juu peke yake pasina kupata uhakika wa habari. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, hivyo nyie mkaja kuja kujuta kwa kubeba habari kama hizo. Ayuha almu'minun, enyi ndugu waumini, fakaifa al-amru bihadha az-zaman alladhi wujida fihi biaidi an-nasi ajhizatan sarra'at wusul al-ma'luma wa sarra'at fi intiqaliha hatta innaha fi ath-thaniyati al-wahida tablughu al-afaq fatasilo ila atraf ad-dunya biasriha. Fama a'zama al-khizy عندما تكون الأخبار المتناقلة Kadhibun wa ifkun wa iftiraun. Wama a'zama al-khiz indama takunu al-akhbaru al-mutanaqila yuradu minha tafkiku awasir al-muslimin wa khalkhalati ukhuwati al-imani bainahum. Enyi ndugu waumini, ulioje majuto yaliyokuwa makubwa, ilioje mazito ndani ya zama tulizokuwa nazo, kiasi kwamba leo muumini au Muislamu au mwanadamu wa kawaida mkononi mwake yuwaibebelea hivi vyombo ambavyo ni neema tulioneemeshwa kwayo naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, itakuwa ni simu yake ya mkononi au itakuwa ni ile mashine yake au ile ambalo anayotumia katika kupeperusha habari na mengineyo. Ikawa ni neema kwetu habari kutapakaa kwake kwa dakika moja dunia ilikwisha kuzipata habari tofauti. Ndugu zangu waumini, itakuweje uzito wa habari pindi ambapo itakapokuwa ni yenye kubeba habari ambazo ni zenye kuharibu jamii, ni zenye kuweza kuvunja umoja wa jamii, ni zenye kuweza kuvunja umoja wa familia, kuvunja undugu waumini. Ibadallah, enyi ndugu waumini, inna tathabuta fil umuri kulliha, tambueni ya kwamba ya hakika tendo la muumini, tendo la Muislamu kuthibitisha katika habari za aina yoyote ile ambazo zinazomjia anazozipata, dalilun ala husni rai wa quwwati al-aqli, ni dalili tosha ya kuthibitisha ya kwamba huyu mwenye kuwa na tabia ya kuthibitisha kila linalomjia pasina na yeye kulibebea juu, pasina kulichukulia namna linavyokuja, ni dalili ya kudhihirisha namna gani huyu muumini au huyu mwanadamu anayo maoni mazuri ambayo ameyabeba kichwani mwake, na namna gani amebeba akili ambayo iliyokuwa timilivu iliyonyooka kisawasawa. Faman tahaqqaqa wa alima kaifa yasma'u wa kaifa yanqulu wa kaifa ya'malu fahuwa alhazimu almusib. Hivyo ndugu zangu waumini, atakayeishi katika maisha yake akawa ni mwenye mipaka kabisa, lolote ambalo linalomjia akawa ni mwenye kukua na mfumo katika maisha yake. Ni nani nitakayemsikiliza masikio yangu? Ni nani ambaye nitakayesoma habari zangu? Ni vipi nitaamiliana na habari tofauti? Ni vipi pindi ambapo mambo tofauti yatakaponijia? Basi huyu ndiye mtu ambaye atakayekuwa amebeba maamuzi ambayo yaliyokuwa mazuri kabisa. Waman kana ghairu dhalik, tofauti na mtu ambaye habari zinapomjia pindi ambapo hali inatapakaa tofauti mjini, na yeye akawa ni mwenye kubebelea uvumi, ishaati tofauti, mambo tofauti akayabeba namna yanavyokuja, famaaluhu annadamatu walhasra, la shaka ya kwamba mtu huyu mwisho wake daima ni majuto, ni yeye kuishi hali ya kwamba ni mwenye kuwa na huzuni ambayo iliyokuwa kubwa kabisa. Ndugu zangu waumini, hivyo pia mtambue ya kwamba daiman mwenye kubeba ndani ya moyo wake na akilini mwake kuwa na tabia ya kuthibitisha, kuwa na tabia ya kupata uhakika wa jambo kutoka kwa muhusika, kutoka mahala ambapo panapostahiki habari zilipokuja, basi hili ni moja kati ya dalili ya kuthibitisha namna gani huyu muumini anayo ikhlasi katika matendo yake, tofauti na mtu ambaye asiyekuwa na tabia kama hiyo. Bali mtu huyu ambaye ni mwenye tabia kila jambo linapomjia naye hulizagaza namna inavyokuja, lizuri hatambui ni uzuri namna gani, baya hivyo hivyo, akawa ni mwenye kupeperusha. Huyu ni mmoja kati ambayo anayo dalili miongoni katika dalili ambazo waeleza kwazo wanazuoni ya kwamba almu'minu yatlubu almaadhira liikhwanihi walmunafiqu yatlubu atharati ikhwanihi. Daiman muumini ni mwenye kutafuta namna gani atakuwa ni mwenye kuwapa udhuru ndugu zake waumini, tofauti na mtu ambaye ameubeba unafiki ndani ya moyo wake. Yeye ni mwenye kutafuta dosari, yeye ni mwenye kutafuta mabaya, huyu akawa ni mwenye kuyazagaza namna anavyotaka. Ndugu zangu waumini, zaamu waqalu sulukun yatanafa ma usuli tathabbut wa fil hadith bi'sa matiyatu ar-rajuli zamu, rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Tabia ndugu zangu waumini Ya mtu kuishi hali ya kwamba daima maisha yake ni mwenye kuishi hali ya kwamba zamu, watu wamedai ya kwamba hivi na vile, watu wanasema hivi na vile. Tambueni enyi ndugu waumini, ni moja kati ya misingi ambayo iliyokuwa kinyume kabisa na tabia ambayo iliyokuwa njema. Mtume sallallahu alaihi wasallama yuaujenga msingi uliokuwa mzito na mkubwa kabisa, anasema bisa matiyatu rajuli zaamu, kwamba kipandwa kilichokuwa kibaya, tabia iliyokuwa mbaya ambayo mtu anaweza akaibebea ni yeye kuishi daima na mwenye ile kauli ya kusema ya kwamba watu walisema, watu walidai, watu ni hivi, fulani kafanya hivi, fulani ni vile. Hichi si kipandwa kizuri wala si tabia njema kwa muumini kuweza kuishi nayo. Inna adama at-tathabuti ibadallah wa adamu at-ta'anni yuaddiyani ila kathirin min al-adrari wal mafasid. Tambueni ya kwamba kuto kuishi ewe muumini ndani ya hichi chombo ulicho nacho, ndani ya hii neema, labda simu yako, labda mashine yako, laptop na mengineyo, au katika kunukulu kwako habari pasina kuthibitisha, pasina kuwa na utulivu ndani yake, ni sababu ya kupelekea kupatikana kwa madhara makubwa, ni sababu ya kupatikana kwa mafasid ambayo yaliyokuwa makubwa kabisa. Ndugu zangu waumini, taamal ma'i manhaj an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi at-ta'amuli ma'a al-akhbari wash-sha'i'at. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufunza kanuni ya kimaisha, kanuni ya kuishi na binadamu, kanuni ya kuishi na tabia tofauti za binadamu, kanuni ya kuishi pamoja na habari tofauti. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama si mwenye haraka katika jambo lolote. Amjia mmoja kati ya masahaba ambaye ni Maiz, kisa chake kinatambulika pindi ambapo unaposoma katika vitabu vya fiqhi, unapokuja katika kitabu ambacho kinahusikana na mambo ya haddi ndani ya sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, habari ya Maiz utaikuta. Maiz ya aja mwenyewe, mwenye tukio lake, mwenye habari yake binafsi, hadi mbele ya Mtume anamwambia ya kwamba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nataka unisimamishie hadi, nisimamishie hukumu ya Allah juu yangu. Mtume anamtazama Maiz anamwambia, ewe Maiz, kipi ambacho ulichokitekeleza? Maiz anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba nimeanguka katika tendo chafu la uzinifu. Mtume anamwambia nenda, kesho utarejea. Arejea siku ya pili, amsimulia vile vile mara ya pili. Mtume anamwambia nenda mara ya tatu hivyo hivyo. Mtume anamrejesha nyuma. Mtume anawatazama masahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawaambia enyi masahaba, abihi junun, je, huyu Maiz anao uenda wazimu kichwani mwake? Akili yake ni timilivu kisawasawa, yupo vizuri? Masahaba wanamwambia laisa bihi junun, hana lolote Mtume, akili ipo vizuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapana. Sahaba, ashariba alkhamr, unamtazama unapomuona Maiz, je, ni mlevi, amekunywa pombe, hana chochote kile? Mtume anaambiwa na masahaba la. Hadi Mtume anaambia sahaba simama, anamwambia kwamba nenda umtazame, nenda umtazame, uhisi katika kinywa chake ipi harufu itakayotoka ndani ya kinywa chake, ni ile ya kawaida au kuna chembe chembe namna ya kuhisi kwamba amekunywa pombe na kinginecho. Ndugu zangu waumini, huyu ndiye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyu ndiye mfumo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu ta'ala, Allah anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba ewe Mtume, lau kwamba watajiwa hao binadamu, lau kwamba masahaba watajiwa na jambo lililokuwa zito kabisa, jambo ambalo ni lenye kuwapa hofu, lenye kuto kuwapa amani nyoyoni mwao, adha'u bi, wakalitapakaza hivyo hivyo, Wanavyotaka hilo jambo. Asema kwamba Allah, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, lau kwamba wangelirejesha jambo hili kwake Allah na kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, basi wangelipata kuweza kulitambua wale wabobezi, wale ambao waliobobea katika kuyatambua maneno ya Allah naye maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal fawzul karim. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ndugu zangu waumini, mwaka wa 6 Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kuisha kuhama kutoka katika mji wa Maka ameingia katika mji wa Madina. Zaja habari kutoka katika moja ya kabila maarufu ambalo linatambulika kama Bani al-Mustaliq. Kabila hili kiongozi wake asimama na waambia watu wake, jameni, simameni, vita tunatangaza pamoja na Uislamu pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwana wa zuoni ambaye ni maarufu amesharehesha kitabu sahihi Al-Bukhari ambaye ni Ibn Hajar al-Asqalani asimulia habari hii, akisimulia kisa hichi ambacho katika vitabu ambavyo vimeweza kuhifadhi ghazawati zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikatambulika ya kwamba ni vita ya Bani al-Mustaliq. Mtume tayari ndio huyo na masahaba wanaondoka na kwisha kushinda vita, wanarejea ndani ya mji wa Madina. Barabarani wakiwa wanarejea njiani, huku taamaki mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aisha radhiyallahu anha atazama shingoni mwake, anaukuta mkufu wake umepotea, hana nao tena, wapi ameutupa? Akumbuka, anafikiria wapi nilipotupa mkufu wangu. Arejea nyuma hadi katika hema ambayo aliyokuwa nayo amelala au alikuwa limestarehe kwa minajili ya kujiandalia safari kurejea katika mji wa Madina. Huyo ndiye mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anarejea nyuma akiwa peke yake, baada ya yeye kuisha kukamilisha kutafuta mkufu wake na kuweza kuupata. Aisha anarejea kutazama wapi masahaba atawakuta, lakini anawakosa. Akili inamrejea, anasema kwamba wacha nirejee mahala pale ambapo tulipokuwa na masahaba, huenda wakatazama katika ule msafara nikakosekana, wakarejea nyuma kuja kunitazama. Ndugu zangu waumini, hivyo ndivyo mkewe Aisha, mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aisha yuarejea katika hema lake lile, anakaa muda si mrefu, amsikia mtu anavuta anapisha kwenye mlango wa hema kidogo, anamuona ni sahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Safwan. Tamaki Aisha anajiziwia na kwa kuvaa mavazi yake kwa kupata stara kisawasawa, lakini ndivyo hivyo ilivyotokea. Aisha anachelewa kurejea katika mji wa Madina. Huyu ukawa ni msafara ambao uliwakusanya watu tofauti kutoka katika mji wa Madina, wakiwemo wale ambao ni ruasa, wale ambao ni vigogo katika jopo la wanafiki katika mji wa Madina. Miongoni katika hawa yumo ambaye maarufu historia inasema ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye huyu ndiye aliyekuwa kigogo na kichwa cha wanafiki. Tayari amepata nafasi gani ya kuja kuichafua nyumba tukufu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu wanafika Madina, anatapakaza habari, anasema ya kwamba jameni, jameni, mkewe Mtume ametekeleza uchafu pamoja na sahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mji wa Madina unachafuka kwa habari, Mtume anashindwa wapi aelekeze uso wake, wapi amtazame. Aisha anashindwa, homa inamshikaba kabisa. Aja kwa mama yake, anamwambia ewe mama, kuna nini? Kuna habari mjini. Baba, kuna nini? Habari. Mtume, habari ndio hizo. Hadi mwisho mwezi kabisa wapita pasina kuteremka wahi. Mara ya mwisho ndivyo alivyokuja kumtakasa Allah. Historia ikahifadhi kisa hichi ya kwamba ni hadithatul ifki, habari, tukio la uongo ambalo walilobuni kwalo hawa wanafiki ndani ya mji wa Madina. Inateremka aya ndani ya Qur'ani inasema kwamba innal Ja'u bil ifki usbatun minkum, ewe Mtume, ya hakika waliokuja na huyo uongo si wengine bali ni kundi miongoni katika hao watu wa mji wa Madina. La tahsabuhu sharran lakum, msihesabu ya kwamba ni shari juu yenu. Asema ya kwamba bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni khairi juu yenu. Ndugu zangu waumini, ilioje na ulioje uzuri wa sisi kuishi katika hali hii ya utandawazi wa haya maisha tulinaishi ndani yake, sisi tukao wenye kuthibitisha katika habari zozote zile pasina kuwa na haraka, pasina kuwa na haraka katika kuzitapakaza. Wa hakadha qad qila qadiman, na hivi ndivyo alivyosema waliotangulia kwamba kad yudriku almutaanni ba'd hajatihi wa qad yakunu ma'a almustajili zalali. Huenda kwa utulivu utakaokuwa nao, huenda kwa upole utakaokuwa nao, habari itakayokujia ukawa mtulivu, pasina kupeperusha, pasina kuchafua, pasina kutapakaza ya kheri usiyojua kwamba ni kheri, pengine kafichamana ndani yake na uongo, mazuri ambayo labda amepambwa tu, lakini undani wake pasina kutambua, wewe ukarusha unavyotaka. Satubdi laka al-ayyama ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari ma lam tuzawidi wa yatika bil akhbari ma lam tabi' lahu batatan wa lam tadrib lahu waqta maw'idi. Hivyo ndivyo dunia inavyotupa kanuni ya kimaisha ya kwamba utakavyokuwa na haraka katika jambo lako, nyakati zitakuja kukudhihirishia na kuonesha ya kwamba ulioharakia ulikuwa na haraka. Lau kwamba ungelikuwa mtulivu ungelipata yale ambayo yaliyokuwa mazuri zaidi. Ala wasallu wasallimu ala alhadi albashir akrama rasulin wa ghairi nadhirin faqad amarakum Allahu bidhalika al-latif al-khabir haythu qala azza min qa'ilin fi kitabihi al-aziz inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin al-mujahidin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.